Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na tuelekee huko Teheran ambapo rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran itafanya juu chini na kila njia kuzima njama zote zinazopangwa na maadui dhidi ya taifa hilo. Rais huyo wa Iran ameyasema hayo siku ya Jumatatu alipokuwa akihutubia umati mkubwa wa watu katika maadhimisho ya mwaka wa 46 wa ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ya mwaka 1979 mjini Teheran, ambapo amekosoa madai ya hivi majuzi ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba anataka kufanya mazungumzo na Iran. Amesema haingii akilini Trump kutaka kuzungumza na Iran na wakati huo huo anapasisha amri ya kiutendaji ambayo inaiagiza Wizara ya Fedha na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kutekeleza kampeni yenye lengo la kufanya mauzo ya mafuta ya Iran kufikia sifuri, kwa maana kuweka vikwazo juu ya uuzaji wa mafuta ya Iran. Donald Trump aliagiza kwamba Iran inapaswa kuwekewa vikwazo, lakini pia ni katika uuzaji wa mafuta yake, kwa maana isiruhusiwe kuuza mafuta popote ulimwenguni. Kwa mujibu wa Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, anasema Donald Trump anataka tufanye mazungumzo, halafu anatia saini na kutangaza njama zote zinazowezekana za kuyapigisha magoti mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Rais Pezeshkian ameeleza akisema kwamba hilo halitowezekana na tutapambana kwa kila hali kwa ajili ya kuitetea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais Pezeshkian amebainisha kuwa Donald Trump anadai kuwa Iran inavuruga usalama wa eneo, lakini ni Israel ambayo kwa kuungwa mkono na Marekani ndiyo chanzo kikuu cha ukosefu wa usalama katika eneo kwa namna inavyowashambulia watu wanaodhulumiwa wa Gaza, Lebanon, Palestina, Syria, Iran na popote inapotaka. Rais wa Iran ameongeza kuwa rais wa Marekani anadai kupigania amani na utulivu, lakini ukweli wa mambo ni kuwa anamtetea mhalifu ambaye amehukumiwa na taasisi za kimataifa, akimrejelea waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Pezeshkian ametahadharisha kwamba maadui na watu wenye nia mbaya na taifa hili wanataka kuzusha mifarakano nchini Iran. Hata hivyo, anaendelea kusema hawatambui kwamba chini ya uongozi wa kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Al-Khamenei, na kwa kuwepo daima na kujitolea mhanga kwa watu wa Iran, maadui wataenda makaburini na ndoto zao hizo kamwe hazitoweza kufanikiwa. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, akisema kwamba watazima ndoto zote na njama zote za maadui ambao wapo tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Naitwa Adam Hussein, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.